Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ameongoza kwa asilimia 2 dhidi ya Mrepublican Donald Trump baada ya Rais Joe Biden kuachana na kampeni yake ya kuchaguliwa tena na kumpa nafasi Harris. Utafiti wa Reuters na Ipsos umebaini. Utafiti huo uliofanywa Jumatatu na Jumanne ulifuata mkutano wa kitaifa wa Republican ambapo Trump Alhamisi alikubali rasmi uteuzi wa chama chake na tangazo la Biden Jumapili kwamba anaachana na mbio hizo na kumuidhinisha Harris. Harris ambaye kampeni yake inasema amepata uteuzi wa Democratic alimzidi Trump kwa asilimia 44 kwa 42 katika utafiti wa kitaifa, tofauti ambayo ipo ndani ya kiwango cha kosa la asilimia 30. Harris na Trump walikuwa sare kwa asilimia 44 katika utafiti wa Julai 15 na 16 na Trump aliongoza kwa asilimia 1 katika utafiti wa Julai 1 na 2, zote zikiwa ndani ya kiwango hicho cha kosa. Ingawa tafiti za kitaifa zinatoa ishara muhimu za uungwaji mkono wa Marekani kwa wagombea wa kisiasa, ni majimbo machache ya ushindani ambayo kwa kawaida hubadilisha usawa katika kile kinachoitwa Electoral College ya Marekani, ambayo hatimaye huamua ni nani anashinda uchaguzi wa urais. Matokeo ya utafiti wa hivi karibuni yalionyesha mantiki ya Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kwa Harris kumrithi kwenye tiketi hiyo. Takriban asilimia 56 wapiga kura waliosajiliwa walikubaliana na kauli kwamba Harris mwenye umri wa miaka 59 alikuwa na akili timamu na anayeweza kushughulikia changamoto, ikilinganishwa na asilimia 49 ambao walisema hivyo hivyo kuhusu Trump mwenye umri wa miaka 78. Ni asilimia 22 tu ya wapiga kura walimwelezea Biden hivyo. Katika hatua nyingine, Harris ameweka wazi maono yake kwa nchi wakati wa mkutano wake wa kwanza wa kampeni huko Milwaukee, Wisconsin, kama mgombea anayetarajiwa kupata uteuzi wa kuwakilisha chama cha Democratic. Tumepata uungwaji mkono wa wajumbe wa kutosha kuhakikisha uteuzi wa Democratic, na ninajivunia sana na naahidi kwenu kuwa nitazitumia wiki zijazo kuendelea kukiunganisha chama chetu ili tuwe tayari kushinda mnamo Novemba, alisema.
So, Wisconsin, I am told as of this morning that we have earned the support of enough delegates to secure the Democratic nomination. And I am so very honored, and I pledge to you, I will spend the coming weeks continuing to unite our party so that we are ready to win in November. So friends, we have 105 days until Election Day, and in that time, we've got some work to do. But we're not afraid of hard work. We like hard work, don't we? And we will win this election. Yes, we will.
Aidha, alimshambulia rais wa zamani Donald Trump kwenye mkutano huo, akisisitiza rekodi yake kama mwendesha mashtaka na rekodi ya makosa ya jinai ya Trump. Akizungumzia kuhusu majukumu yake kama mwanasheria mkuu wa zamani wa California na mwendesha mashtaka wa mahakama, alisema, nilipambana na wahalifu wa aina zote, wanyanyasaji waliowadhulumu wanawake, matapeli waliowadanganya walaji, wadanganyifu waliovunja sheria kwa manufaa yao binafsi. Kwa hiyo nisikilizeni ninaposema na wajua aina ya Donald Trump. Na katika kampeni hii nawaahidi nitajivunia kuweka rekodi yangu dhidi yake siku yoyote ya wiki, aliongeza.
Before I was elected vice president, before I was elected United States Senator, I was elected Attorney General of the state of California, and I was a courtroom prosecutor before then. And in those roles, I took on perpetrators of all kinds. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain. So hear me when I say, I know Donald Trump's type. And in this I promise you, I will proudly put my record against his any day of the week. As Attorney General of California, I took on one of our country's largest for-profit colleges that was scamming students. Donald Trump ran a for-profit college that scammed students. As a prosecutor, I specialized in cases involving sexual abuse. Well, Trump was found liable for committing sexual abuse. As Attorney General of California, I took on the big Wall Street banks and held them accountable for fraud. Donald Trump was just found guilty of fraud on 34 counts.
Get in the know, come on and get